Ukakata tamaa. Nini kilichomkuta? Alikuta wamemwaga nyama pale saa 8 usiku. Sasa zilikuwa ni nyama si za watu, si za wanyama, lakini juu yake wameandika majina, anaitwa Benson Dausa, Benson Dausa, Benson Dausa. Sasa wakati lile tukio likiwa linafanyika, alikuja kutoa ushuhuda akasema hivi, kulikuwa sasa na huyo mkuu wa wachawi kwenye huo mji ambaye alikuwa ameamuru watendakazi wake wakafanya hilo tukio. Sasa anakuja kuamka, sawa? Anakuja kuamka yeye asubuhi, anapewa hizo taarifa kwamba watendakazi wamefanyaje? Wamekufa yule mtu. Na alipewa taarifa na Mungu, lakini pia hata wale watu walikuja kutubu baadaye. Sasa wale watu walipokuwa wamekufa, anasema kwamba yule mkuu wao ilibidi atoke kule kwenye zile nguvu za giza na madhabahu zao, aje aombe msamaha kwa mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu. Sasa Mungu anapotaka kumtumia mtu, nataka kujifunza hiki kitu. Mungu anapotaka kumtumia mtu anampa maelekezo yake, lakini kiwango ambacho atamsaidia kufanya vizuri zaidi ni kuimarisha kwanza yale mahusiano ya kwake binafsi, ili hata kama atakapokuja kusimama kwenye madhabahu kama hivi ninavyosimama, au kupewa huduma kubwa ambayo Mungu anakuwa amemwandalia, isifike mahali watu pia wakawa na mashaka na huyu mtu wa Mungu. Anatoa ushuhuda wake mwingine, anasema aliwahi kwenda sehemu moja huko nje, mtu ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kiroho ameomba muda mrefu sana kwa habari ya ujenzi wa kanisa. Akafika akamuuliza, mbona hujafanya maendeleo yote ya ujenzi hapa kanisani kwako? Akamwambia kwamba nimekuwa nikitangaza kwenye television na watu wanasikiliza tangazo, lakini hawajatoa sadaka wote wala hawajatoa mchango wote. Akamwambiaje, nini unachopaswa kufanya? Akamwambia, mimi nimejaribu njia zote nimeshindwa. Akamwambia basi wacha, naomba nifungie masaa 3. Sasa maombi ya mtakatifu, maombi ya mtu ambaye ni mtakatifu akiomba yanakwenda moja kwa moja mbele za Mungu. Alafu Mungu anasikia na anamjibu kwa wakati. Amen. Huwa tunasema Mungu anajibu kwa wakati, achelewi wala hawai, lakini sisi ndo ambao tunamchelewesha kufanyaje? Kujibu maombi yetu. Kwa lazima tuongeze viwango vya utakatifu wetu ili kuruhusu Mungu kuhusika kwenye maisha ya kwetu. Amen. So mtu wa Mungu aliomba. Kuna mtu mmoja akapiga simu akasema, nimekuwa nikitazama tangazo kwa muda mrefu, linatangazwa kwenye television, ila nilikuwa nasikia kutoa, lakini leo imekuja na nguvu sana, wacha niwatumie hela. Walituma billions of money na wakawa wamekamilisha ile project. Sasa kwa nini hakumjibu yule mchungaji? Inawezekana kuna mahali alikuwa hajakaa vizuri, ila huyu mtu kwa sababu amepanda viwango, lakini pia anaishi maisha matakatifu kweli kweli, aliweza kujibiwa maombi yake kwa haraka zaidi kuliko yule mtu wa Mungu. Sababu ya mwisho, alafu tuende kwenye viwango. Sababu ya mwisho kwa nini watu hawajibiwi maombi? Hawajibiwi maombi kwa sababu ya kiwango anachoombea huyo mtu. Mtu hawezi kujibiwa maombi yake kwa sababu ya kiwango anachoomba nacho. Maanake kiwango unachoomba nacho hakiwezi kukupa matokeo kama hujapanda viwango vikubwa zaidi kulingana na hitaji lako au ombi lako. Sasa kama unaomba maombi ambayo ni ya kiwango cha kawaida, yataleta matokeo ya kawaida. Na kama unaomba maombi ya kiwango kikubwa, yataleta matokeo makubwa. So kiwango unachoomba kinategemeana na ufahamu wako ulionao juu ya maombi na muda unaotumia pia kuomba. Kwa sababu tukisema watu waombe, by the way, mtu anaweza kuomba nusu saa, anachoka, maneno yanaisha, anashindwa kuendelea. Lakini kuna watu ambao kwenye kuomba kwao sasa, kwa sababu ya aina ya viwango ambavyo wamepanda kuomba, wanaweza kuomba masaa 5, masaa 6, masaa 7, masaa 12 na zaidi. Huyu mtu anayeomba namna hiyo anakuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko mtu ambaye anaomba masaa 2 au 3. Sasa ukiwasikiliza mfano, kuna watumishi wakubwa wakubwa wa Mungu kina Uebert Angel au manabii ambao wanafahamika, anakuambia anaomba masaa 12, masaa 24, yani ila anaanza mfano saa 12, ile saa 12 asubuhi anamaliza kesho asubuhi, masaa 24. Anaomba anachoki. Sasa tutakuonyesha pia hata mbinu ili uanze kuomba muda mrefu. Kabla hujakuwa na uwezo wa kuomba wewe peke yako, unaweza ukawa unaomba masaa machache, lakini unapoomba na kundi la watu, wakati unapoendelea kuomba nao ili kundi la watu watakuwa na kuambukiza uwezo. Na usiombe na watu ambao unajua kabisa mna kiwango cha kawaida au mna uwezo wa kawaida wa kufanyaje, wa kuomba. Unapaswa kuwa unaomba na watu ambao wana uwezo mkubwa kuliko wewe, ili wakuambukize walau ule moto wa kuendelea kuomba kwa muda mrefu zaidi kuliko ule muda kwako. Sasa kiwango cha maombi yako naomba kinaamua Mungu ajibu hayo maombi yako Hayo asijibu, lakini kiwango cha maombi unaoomba kinaamua pia uwezo utakaoujenga kutokea ndani yako wa kuendelea kuomba. Amen. Sasa tutaangalia kiwango cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita kwa haraka haraka. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha kuuliza. Sasa hiki kiwango cha kuuliza ni kiwango cha watoto wachanga. Unielewe vizuri tu. Kama hujanielewa huko nyuma, basi hapa naomba unielewe vizuri. Kiwango cha kwanza ni kiwango cha kuuliza, the asking level, the level of asking. Yaani hii sasa tunaweza tukaifananisha na ile mtoto anakuja kwako anaomba, baba peni imeisha, halafu unampatia peni. Baba kitu fulani kimeisha, halafu unampatia. Na hii ameisema kutokea kwenye Mathayo 7:7. Naomba niwekee Mathayo 7:7. Naomba niwekee Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Sawa eh? Ombeni nanyi mtapewa. Kwa kuna hiki kiwango cha kuomba, cha kuuliza. Sawa sawa eh? Sasa hapa vitu ambavyo unaweza ukaviomba kutokea kwenye kiwango. Unaweza kuomba mahitaji yako. Yaani mahitaji ya kawaida, ya kawaida kwa Mungu, yale ya kawaida. Kwa mfano, Mungu hawezi eti asikupe chakula wakati anawalisha ndege. Twende tu level za kawaida. Chakula wakati ndege wanakula na walimu. Kwa hiyo hii ni ya kuuliza tu, Bwana chakula sina. Na naweza nikakupa shuhuda. Mimi by the way sipambani kula. Sawa, ninalishwa na ufalme wa mbinguni. Nimesoma mpaka chuo kikuu degree ya kwanza nimemaliza 2019 na mimi ni mwalimu kabisa, napaswa nifundishe ile either sekondari au advance au hata vyuo vya kati naweza nikafundisha. Ila sasa Bwana wito wake ulikuwa mkubwa zaidi. So nimeacha vyote kwa ajili ya Bwana. Sasa nianze kupambana eti nafunga masaa 7 au 6 au masaa 24 au siku 3 au na zaidi kwa ajili ya chakula? Hamna. Chakula hicho ni level ya kawaida. Kwa kuna vitu ambavyo ni vya kuuliza tu kwa Mungu. You go and ask God kwamba Mungu naomba nipatie kitu fulani. Na anafanyaje? Anakupa. Havihitaji utumie nguvu kubwa sana. Amen. So unaweza ukaomba mahitaji yako, lakini pia unaweza ukaomba matamanio ya moyo wako. Unatamani nini kwenye maisha yako? Unaweza kuomba, Baba natamani unipe kitu fulani. Haya, Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Mithali 13:12. Hiyo nafikiri mmesoma eh? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Sasa Mithali hiyo sura ya 13 mstari wa 12, maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa kuna kitu tunakuwa tunatarajia. Kwa mfano kuna matarajio unakuwa nayo kwenye maisha yako kwamba Mungu akupeleke labda mahali fulani, Mungu akupe jambo fulani, Mungu afanye jambo fulani. Unaweza ukawa unapeleka mbele za Mungu kwa level hii ya kuuliza matarajio. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unatarajia kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unamuuliza Mungu kwamba mimi natarajia kuja kuwa mtu fulani, naomba Mungu nisaidie. You ask God, unamuuliza Mungu. Lakini pia ukitoka kwenye matamanio, nimesema ni matarajio pia unaweza kuomba. So nini unatarajia? Nini unatamani? Kwa sababu tukisema matamanio ni tofauti na matarajio. Unatamani kitu gani na unatarajia kitu gani? Vinaweza vikafanana, lakini vyote viko hapo kwenye level ya kuuliza. Amen. Haya, sasa vitu gani ambavyo unapaswa kufahamu? Unapaswa ujue kueleza unachotaka Mungu afanye. Hapa kwenye level ya kuuliza hivi vitu vyote. Unapaswa ujue kueleza unachotaka Mungu afanye. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na 7. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na 7. Maandiko yanasema hivi. 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kufanyaje? Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Najua kuna watu wanadharau mbele za Mungu. Na usije ukanifikiria vibaya au ukanitazamia vibaya. Ila kuna watu wanadharau mbele za Mungu. Yaani mtu anafanya hivi, Mungu anajua kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo eza aombe au asiombe, Mungu atafanya. Rafiki yangu, kulikuwa na mtu mmoja anasema jidanganye. Usipoenda kumwambia Mungu hatafanya, hata kama ni kitu kadogo. You have to go to ask. Lazima uende kufanyaje? Kuomba. Wewe ni baba wa familia na una watoto. Sawa sawa. Ni baba wa familia na una watoto. Na hao watoto mahitaji yao pengine unaweza kuwa unajua, ila kama mtoto hajaja kuuliza baba daftari imeisha, utajua? Hawezi kujua. So you have to go and ask. Lazima uende kufanyaje? Kuuliza kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue nini unachotaka na ujue namna ya kueleza, ujue namna ya kueleza unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako. Kwa mfano, mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Huo mfano unapatikana kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52.
Bartimayo. Huyu Bartimayo alikuwa ni mtu ambaye ana upofu wa nini? Wa macho, haoni. Na Yesu akawa anapita yale mazingira. Sasa tuashumu hivi, Bartimayo angekuwa bubu, hawezi kuongea. Yesu angesikia? Ni mpaka labda Yesu angeongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kumfungua kama alivyomfungua yule mtu ambaye alikuwa kwenye kitabu cha Mathayo pale sura ya 12 mstari 22. Lakini Bartimayo pamoja na kwamba hawezi kufanyaje? Kutembea, alipiga kelele, akaeleza shida yake na hali yake. Ndio maana hata kuna watu wengine ambao Yesu alikuwa akiwaendea, anawauliza, anawaambia hivi, unataka nikufanyie nini? So leo pia Mungu anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Maanake sasa hivi tunapojifunza, unaanza kuweka maombi yako, unaanza kuweka matarajio yako, unaanza kuweka mahitaji yako ambayo unataka Mungu afanyaje? Afanye. Ni kwa level ya maisha ya kawaida atafanya, amen. Ni kwa level ya kanisa atafanya, amen. Ni kwa level ya taifa atafanya. Unataka Mungu afanye nini? Kitu gani? So ukiwa navyo hivyo vitu na ukajua namna kuvieleza, inakuwa rahisi pia Mungu kufanyia. Kwa hiyo tunamwona Bartimayo alipiga kelele. Nafikiri imefika hapo Marko 10 mstari wa 46. 46. Utaona Bartimayo alipiga kelele mbele za Mungu, mbele za Bwana Yesu, alafu Yesu akafanyaje? Akamsikia. Ukisoma mstari wa 46 maandiko yanasema hivi, wakafika Yeriko hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Kwa hiyo Mungu anataka useme, ueleze ili afanyaje? Akujibu. Lakini jambo la pili, Mungu anataka ajue alichosema katika neno lake kuhusu hitaji lako. Mungu anataka ujue alichosema katika neno kuhusu hitaji lako. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo tunapoenda kumuuliza Mungu, Mungu anarudi kurejea katika neno lake kwamba je, huyu mtu ameomba sawasawa na neno? Na hapa kuna mtihani mkubwa sana kwa Wakristo wengi. Ukimwambia mtu kwamba tunaombaje kwa neno, anaanza kusema neno. Sasa sisi ni watu wa neno na maombi, si ndio? So napokufundisha hapa, elewa vizuri. Neno la Mungu ni jumla ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Na anachokisema Mungu ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukipingana na mapenzi ya Mungu unapokuwa unaomba, Mungu hawezi kufanyaje? Kujibu hayo maombi yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Alafu anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikie. Hapa hajawa specific kwamba tukiomba gari sawasawa na mapenzi yake. Maana yake unaweza ukaweka hitaji lako lolote hapa, ila uombe tu sawasawa na nini? Na mapenzi yake. Sasa neno la Mungu ni jumla ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anakujibu. Amen. So anasema tukiomba sawasawa na neno la Mungu, Mungu anafanyaje? Anatujibu. So kwenye hiki kiwango cha kuuliza, hivyo ni vitu ambavyo nimekupa kama summary ambavyo unapaswa kuvifahamu. Kiwango cha pili ni kiwango cha kutafuta, seeking. Kiwango cha kutafuta. Kwa mfano nakuja nauliza, of course ngoja nitolee mfano mzuri. Jana sijapoteza, by the way, mimi ni mtu wa imani sana. Sijapoteza, ila wallet yangu sioni toka jana. Sawa eh? Sasa nimepoteza wallet, sawa? Halafu nikae kimya, nisitafute. Yaani nimeuliza tu, jamani wallet yangu iko wapi? Halafu nikakaa kimya nisitafute. Nitaipata? Eh? Siwezi kuipata. Kwa hiyo lazima niende hatua ya pili ya kufanyaje? Ya kutafuta. Ndio maana kama ukujibiwa kwenye kuomba, kuuliza, basi kafanyaje? Katafute. Amen. Wewe ukasema baba, mimi ni tajiri, unanipa biashara, alafu hatukuoni ukaenda kufungua biashara pale sokoni. Huo utajiri utakuja kwa njia gani? Hizo mali unazoziomba zitakuja kwa njia gani? So lazima ujifunze kwamba ninaomba na nisikilize, unapokuwa unaomba, kwa mfano kwa wale wafanyabiashara, you pray, Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana nipatie biashara ambayo utaanza kuifanya. Mungu anasikia, anasema ah, okay, mwanangu ameomba biashara, kwa sababu nimesema kwenye neno langu kwamba mimi ni Mungu niwafundishaye kupata nini? Faida. Si ameomba biashara, basi nampa biashara. Mungu anaachia wazo la biashara, anakuambia tu anza na biashara ya kuuza miogo. Unaitazama ile biashara unasema miogo. Na unajua Wakristo wengi wanadharau biashara ndogo ndogo.
Alafu hizo hizo ndio zinakuza mtaji unakuwa mkubwa. Uliza mfanyabiashara yote mkubwa atakwambia nilianzia chini. Ni kaburi tu ndio linaanzia juu kwenda wapi? Chini. Ila biashara na ukuaji na mafanikio na ustawi huwa tunaanzia chini tunapanda wapi? Juu. Ndio maana hata Yesu anasema, au neno la Mungu anasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 8. Mstari wa 8 na wa 9 hapa anasema kwamba yeye humuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini au chini, na kumuinua na kumketisha na wakuu. Sawa sawa. So hakuna kitu ambacho kinaanzia juu kama ukitaka mafanikio. Sasa mtu umeomba hivyo na Mungu anakupa hilo wazo, alafu unakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hujatekeleza hilo wazo, hujaenda kutafuta, Mungu atakujibu kweli huo utajiri unaoomba? Hawezi kujibu. Kwa kiwango cha pili sasa, kwenye kuomba huko huko lazima utafute. Na nini unachokitafuta katika kuomba? Lazima utafute, unaenda kutafuta Mungu mwenyewe, sio kutafuta mahitaji ya vitu. Sawa sawa, unaenda kumtafuta Mungu. Kwa mfano, wewe ni mchungaji, ni mhubiri wa Injili, unasema Baba, nataka kanisa la maelfu. Halafu unaenda kumwomba Mungu. Unamwomba Mungu, Baba, Baba nisaidie kanisa langu likue. Unapomwomba Mungu kwa namna hii, lazima umuulize Mungu kwamba Mungu wewe, ili mimi niwe na haya maelfu ya watu nifanyeje? Unatafuta njia ya kuendea miji, unatafuta njia ya kukusanya watu ambao unafanyaje, unawahitaji. Amen. So unapomtafuta Mungu sasa, huyu Mungu kwa sababu amebeba majibu ya kila kitu, yeye atakuonyesha njia. Sawa sawa, eh? So kwenye kutafuta hapa ndo tunakuja kwenye level ya kumtafuta Mungu ili Mungu huyu mwenye vitu atupe hivyo vitu ambavyo tunavitafuta au tunavihitaji kwenye nini? Kwenye maisha kwetu. Amen. Kwa hapo kwenye level ya kutafuta unamtafuta Mungu mwenyewe ili akupe mahitaji na vitu unavyovihitaji kwenye maisha kwako. Lakini pia unamtafuta Mungu ili akufunulie siri au nini cha kufanya kwenye hilo hitaji ambalo unafanyaje? Unalihitaji. Sawa sawa. Kwa mfano, nimeombea watu kadhaa wenye changamoto ya kupata watoto. Mimi wanatoa shuhuda ambazo nimeruhusiwa kutoa. Kwa mfano pale kwetu Makambako, mimi ni mchungaji natokea Makambako, sikujitambulisha vizuri. Naitwa Pastor Deus Bundala, ni mchungaji natoka Makambako pale ABC Global. Amen. Sawa. So, nilikuwa niko pale bwana, nimefika mwaka wa kwanza. Na by the way pale kulikuwa na mchungaji ambaye alitoka, akaacha huduma na akaendelea na maisha kwake. So mimi nikaja kureplace nafasi yake. Sasa nimekutana na changamoto ambapo kulikuwa na familia hawana mtoto. Na kama pia ulikuwa unahitaji la mtoto leo, Bwana atakupa mtoto katika jina la Yesu. So tukawa katika kuomba, siku moja Bwana akanipa neno la unabii, nikawa nimetaka uthibitisho wa Mungu kwamba Mungu, naomba unithibitishie, umesema huyu mtu atapata mtoto, ila kwa namna gani na kwa njia gani? Bwana akaniambia mwezi huu ni birthday yake. So tulipomaliza maombi yale ya asubuhi, nikamuita nikamuuliza unazaliwa lini? Akasema kesho kutwa. Nikasema Mungu wewe ni fundi. So mwezi wa 6 tarehe 30 ilikuwa ndio birthday yake. Ilipoisha ule mwezi, mwezi wa 7 wakaja na sadaka. Baba, tunashukuru kitu kimetiki. Niulizwa amekaa kwa muda gani kwenye ndoa bila mtoto? 2 years. Bwana amempatia mtoto na mwakani tutakuwa tunabeba. Amen. Sasa kwenye hili jambo mimi nilienda kutafuta uso wa Bwana kumuuliza ni nini changamoto ambayo ilikuwa inaendelea hapo katikati. So akaja kunifunulia vitu ambavyo vilikuwa ni madhabahu kwenye familia yao. So nilikomana ile madhabahu nikaomba mpaka ikafanyaje? Ikavunjika. Siku moja mara ya mwisho kabisa nilikuwa namfanyia deliverance, nikasikia wewe ulimfungua afya na sasa hivi umemfungua tumbo lake. Nikasikia imetiki. Hiyo ni wakati ambao alikuwa hajaja kutoa ushuhuda sasa. So alipokuja wakawa wametoa ushuhuda kwamba tumepata tayari ombi letu, Mungu ametujibu. Sasa nini ambacho nataka kujifunza kutokea hapo? Chochote ambacho umekiomba kwa muda mrefu halafu hujapata majibu yake, jifunze kwenda kumtafuta Mungu, sio kutafuta kitu, kutafuta Mungu ili akupe siri au nini cha kufanya kutokea kwenye hilo hitaji, ili ukipata siri umepata majibu. Amen. Tuko pamoja? Yeah. Kwa hiyo maandiko anasema kwenye Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa, tafuteni mtapata. Kwa hiyo ukitafuta kwenye maombi Mungu anafanyaje? Anakupa. Sasa mambo ya kuomba hapa kwenye hili eneo unapaswa kuuliza au kujua nini cha kufanya, hilo jambo la kwanza. Lakini pia unapaswa kutafuta. Kutafuta nini? Kutafuta majibu, kuuliza sababu kwa nini hilo jambo linaendelea. Sasa najua Mungu, tulikuwa tunaongea na baba jana tukiwa tunarudi nyumbani kutoka redioni, tukawa tunazungumza, tunasema kwamba Mungu amejificha la makusudi.
Hivi unajua kama kuna watu ambao wangekuwa wanaenda tu hivi, Baba, tunaomba mtoto, alafu Mungu anasema haya, nimewasikia, kesho linafanyika. Baba, tunataka milioni 20 kwa ajili ya huduma, mkutano tunaandaa, alafu Mungu anasema nimesikia. Huyu Mungu angejirahisisha kwa kiwango hicho, watu pia ingefika wakati wakamdharau nani? Mungu. Kwa ameamua kujificha, sawa sawa, ameamua kujificha mpaka aone umemtafuta kwa moyo wako wote, ndipo anafanyaje? Anapatikana na kuja kukujibu. Sasa Mungu hapatikani kwa urahisi kwa sababu anajua changamoto ambazo zingetokea kama angepatikana kwa nini? Kwa urahisi. Lakini pia pointi kubwa ni kwamba Mungu anatafuta hivyo ili kuimarisha mahusiano yetu na yeye. Anatuacha tumtafute kwa nguvu zote hizo ili kuimarisha nini? Mahusiano yetu na yeye. Mahusiano yanapoimarika sasa ndipo anapoanza kuonyesha sababu, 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 halafu anakupa na majibu kutokea kwenye yale mahitaji yako ambayo unaomba. Kwa hiyo tunapoenda kutafuta, tunaenda kutafuta sababu ya kwa nini hii changamoto au hili tatizo limekuwepo. Lakini pia tunaenda kuuliza neno la kusimamia. Najua neno ni upanga, si ndio? Naweza nikaja mimi hapa neno la Bwana, nasema baada ya miezi 2 kanisa linafurika, viti vyote vinajaa. Nina neno la Bwana. Alafu akaja mtu mwingine ambaye hana neno. Anasema tunaona viti vimekaliwa na watu. Sio, unaelewa? Naona vitu vimekaliwa na watu. Alafu akawa anasema kutokea bila neno la Bwana, bila uthibitisho wa Bwana. Unajua mtu mmoja alisema hivi, kuna neno kutoka kwa Mungu na kuna neno la nani? La Mungu. Sasa neno la Mungu ni Biblia hiyo uliyoshika. Hilo ndio neno la nani? La Mungu. Sasa kuna hilo linalotoka kwenye Biblia linaweza kuwa uthibitisho kwenye changamoto yako. Lakini kuna neno linalotoka kwenye kinywa. Na hayo majibu yanapatikana kwenye Isaya 55. Naomba niwekee Isaya 55, nafikiri mstari wa 11 na 12. Anazungumza anasema hapo kwenye Isaya, anasema kwamba Isaya 55. Anasema mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Sasa tunatofautiana kwenye uwezo wa kumsikia Mungu. Kama una uwezo wa kumsikia Mungu, maana yake utakuwa unakosa neno linalotoka kwa nani? Kwa Bwana, linalotoka kwenye kinywa chake. Kwa lazima uwe na dimension hizi. Kwa unapoenda kutafuta, lazima ukatafute neno la nani? La Bwana. Wakati huyu Musa akiwa na wapeleka wana wa Israeli kule Kanaani, nchi ya ahadi, alipitia mambo mengi sana na walimpa changamoto mpaka ikafikia wakati akawa anamwambia Mungu mambo magumu. Anamwambia Mungu, kwani Mungu mimi ndio niliwazaa watu? Wamenichosha Bwana, wana kero nyingi. Ikafika wakati pia wamemuuzi mpaka ili hasira yake. Alafu bado Mungu alimuita ni mtu mpole kuliko watu wote. That time huyu mtu akiwa na hasira, Mungu alimwambia nenda kawaambie mlima ufanyaje? Toe maji. Sasa unajua ule muujiza Mungu aliufanya kwa kumheshimu nani? Musa. Na yeye mwenyewe pia asijidhalilishe. Ila kwa kosa lile Musa lilisababisha asiende wapi? Kanaani. Kwa kosa hilo tu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kumsikia Mungu, utapata majibu kama ukitafuta na ukasikia sauti ya kwake halisi. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa unadili na kitu hiki, halafu hiki kitu kumbe umedili nacho kwa njia ambayo sio sahihi. Ila ukipata majibu kutoka kwa Mungu alafu kaja ukatekeleza, unapata majibu kwa wakati. Amen. Sasa tunapotafuta, tunatafuta neno la kusimamia. Ni aidha linalotoka kwenye Biblia au linalotoka kwa nani? Kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe, aseme muda huo. Amen. Na mimi hapa kuna manabii pengine tukianza kuomba Roho Mtakatifu atashuka. Kuna wengine mtashukiwa, Roho wa Mungu atashuka ndani yenu na mtaanza kuprofesai kwa habari ya maisha. Hiyo ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema wakati wote. Amen. Yeah. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa neno la kusimamia sasa kwenye hilo ombi lako. Lakini pia Mungu anakufichulia siri ambazo hizo siri zitakusaidia kujua nini ufanye. Sasa hizi kanuni ambazo ziko hapa lazima uzingatie kuziishi, lazima uzingatie kuzifanya. Sasa kanuni ya kwanza, lazima uazimie kutokea wapi? Ndani ya moyo. Watu wengi wanakujaga kuomba bila kudhamiria. Si unaelewa? Mtu anayesema ngoja niombe tu, akinijibu sawa, asiponijibu sawa. Huyu mtu maana yake anaweza kupokea majibu au asipokee nini? Majibu. Si vyote amesema sawa. Sasa mimi nikija hapa nasema Baba, uione ni kwa ajili yako, watu wataokoka, watatoka dhambini. Siku ya kwanza Mungu ananiona, naomba ombi hilo hilo. Siku ya pili Mungu ananiona, siku ya tatu ananiona. Watu wataacha kuja? Watakuja.
Kwa mfano inawezekana wale ambao tumewashuhudia wiki nzima wamekuja wachache, si ndio? Wengine hawajaja kabisa. Sasa mwingine anaweza kukata tamaa. Maana yake huyo anayekata tamaa hajadhamiria kutokea wapi? Ndani. So lazima udhamirie. Mimi kwenye masuala ya kuhitaji mahitaji yangu au maombi yangu ambayo nakuwa naomba mbele za Mungu, huwa sinaga kwamba akinipa sawa, asiponipa sawa. Mimi akinipa sawa, akinipa sawa sawa. Si unaelewa? Yaani mimi ni kupata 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 tu. Unless labda aseme hivi, mwanangu kwenye hili sitafanya sasa hivi. Ila siendagi na kwamba nitakosa sawa, nikipata sawa, hapana. Hiyo haipo kwenye ufahamu wangu. Kwa lazima udhamirie. Na kudhamiria sasa ni kwamba uwe na nia thabiti kutokea ndani yako kwamba lazima hiki kitu kifanyaje kipatikane. Na unakuwa na mtazamo. So lazima pia uwe na bidii. Bidii ya kuomba ndio tunasema ule muendelezo wa kuomba. Usiombe siku moja tu kaishia njiani. So lazima uwe na bidii. Lakini jambo lingine lazima uwe na nidhamu. Nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi maana yake ni kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna watu wanaitwa Yohana na Petro nafikiri. Walikuwa wakienda kuomba kila inapofika saa 9 ya mchana. Na unajua nini? Wakati unapoomba Mungu anakuwa analeta miujiza. Niliwahi kusema sentence moja hivi, watu wasioomba ni watu wanaopatwa na majaribu. Sawa? Maandiko yanasemaje? Ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Sawa sawa? Sasa kinyume chake ni kwamba watu waombaji ni watu wenye shuhuda, wanaobeba shuhuda. Sawa sawa? So badala ya kupata majaribu kwenye maisha yako na kuna wale ambao unakuta yaani Mungu ananijaribu sana. Uombi. Sawa sawa? Ufanyaje? Uombi. Kwa hiyo kiwango cha majaribu yanayokupata ni ishara ya kwamba uombi. Ila kiwango cha shuhuda ulizonazo kwenye maisha yako ni ishara kwamba unafanyaje? Unaomba. Mungu akumwagie roho ya kuomba katika jina la Yesu. So ukiwa mtu mwombaji utabeba shuhuda mbalimbali. So lazima ujenge nidhamu. Sasa wakati hao watu wa Mungu wakiwa wanaenda kuomba, Matendo ya Mitume nafikiri ni sura ya 5. Sawa eh? Ya, sura ya 3, not sura ya 5. Sura ya 3. Maandiko yanasema hivi, basi Petro, yes. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Saa ngapi? Saa 9. Umejiwekea nidhamu ya kuomba kila siku walau kwa lisali moja? Si unaelewa? Nisikilize nikupe shuhuda ambazo zinafurahisha kidogo. Mimi huwa nikiingia kwenye gari huwa nanena kwa lugha. Sawa eh? Nikikaa kwenye gari, hata kama usipoona mdomo unacheza. Ndio maana kuna mwingine akinitazama muda fulani nakuwa nachezesha midomo hapa nashangaa. Sasa haya ni maisha ya kwetu. Nimeona pia mtume hapo. Huwa ni mtu wa hivyo. Maana huko ndani kuna kitu muda wote kinafanyaje? Kinachemka haraka pashika papa. Hivyo ndivyo ambavyo najisikia ndani. Wewe nikiwa naongea hivi, wote wanaona tunafanya. Ila huku ndani inatoka reka bash kabakita bash kaba. Hivyo sasa siku moja nikajisahau nikatoa sauti. Niko natembea na kwenda kwa kwenye city. Nikajisahau nikatoa sauti. Unajua nilikuwa nanena kwa lugha. Rapa kosheketa. Alafu nikasikia pembeni yangu maraba, jambo. Unaelewa eh? Mtu ninanena kwa lugha anasikia nini? Salama. Si unaelewa? Maana yake kwa sababu Roho Mtakatifu anatuombesha, anatusaidia kuomba kwa namna isiyoweza kutamkikwa na kwa namna ya anayotaka yeye tuombe. Mtu anaweza akasikia salama. So nikiwa nanena hivi, kara sheta. Mwingine anasema nimepona, uvimbe umeondoka. Mwingine anasema kisukari kimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu ninapoongea ninaongea mambo ya siri na Mungu. Halafu kama ni uponyaji, uponyaji unatoka kwenye kuongea. Naomba nikupe shuhuda mwingine, labda wewe itakushtua kidogo, kwa sababu ile ilikuwa ni kama ya utani utani, lakini ndivyo ilivyo. Sawa sawa eh? Nimekuwa na maombi yangu ambayo nayafanya Tanzania nzima. Mara kwanza kabisa nikaenda Zanzibar. Zanzibar nikafika nikapokelewa na mchungaji pale boda kwenye bandari, nikashuka tukapanda gari ya ice kawaida. Nikaenda nikakaa nyuma, kawaida yangu rapekosa keba rabadika vazo shaka. Na nena baba alikuja mmoja hivi, na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba mizimu ya Zanzibar tumeigaragaza. Amen. Huyu baba alikuja akapita mbele huko nyuma kwangu, akakaa mbele yangu. Alipokaa pale nikamwona tu ghafla akadondoka, mapepe akalipuka. Nikauliza kwanza, kwa sababu taratibu za kule wanasema yaani wao wakisikia kwa jina la Yesu utagombana. Kule injili tunazozifanya hizi, baba, tukibeba gari yetu tukienda kule tukapiga hiyo kama hiyo, wanatufunga ndani. So nilivyokuwa nanena kwa lugha, yule baba akadondoka pale. Baadaye nikaweka mkono kichwani, sababu mimi najua tu nina hasira na pepo, yana hasira, siwezi kusamehe pepo. Akaamka, Alafu akaanza kuongea, akazinduka, sema wow. Nasema hii ni ishara kwamba Zanzibar imepokelewa vizuri. Amen. Yeah. So kunena kwa lugha au kuomba ukiwa unaomba ndani, kuna vitu Mungu anakuwa anakufunulia siri. Sasa ila lazima ujiweke nidhamu ya kuomba kila wakati. Consistency tunaita kwa Kiingereza. Amen. Sasa hii level ya pili ya kutafuta, wengi wanakatishwa tamaa na mambo kadhaa. Cha kwanza, shetani atakuzuia. Na huwa anazuilia watu kwa namna gani? Anaona amekaa muda mrefu sana bila kujibiwa, alafu anasema nimeomba ombi lenyewe kwa muda mrefu, basi acha niishie njiani. Nisikilize, majibu yako yako njiani. Usiishie njiani.
Amen.
Amen. Majibu yanakuja. Lakini wanapata wengine uzito, anakuwa sio mwepesi, uzito kabisa. Napata uzito. Muda ukifika kuomba, na niwazungumzie baadhi yenu hapa. Ikifika saa 8 usiku, nisikilize. Wakati wote unapoamka, aidha ni saa 8 au saa 9 usiku, ile huwa sio kimakosa. Ile ni Mungu anakuwa amedhamiria kabisa uamke na uombe.
Amina, amina.
Kwa sasa kuna mwingine ana maombi yake ndio ana mahitaji yake ambayo anapaswa kuyaomba na kumtafuta Mungu ili amjibu. Ile ikifika saa ngapi? Anasikia uzito, yaani anasikia kama kitanda kimemshikilia hivi kinamvuta. Endelea kulala. Endelea kulala. Mwingine ni kama mlango kabisa. Anageuka upande wa pili, analala. Anageuka upande wa pili, analala tena. Rafiki yangu, huo uzito huo unapaswa usimame useme kuanzia leo hautaendelea kunishikilia. Amen.
Amen.
Lakini pia huwa kuna sauti za adui. Hizi huwa zinakuja kwa ajili ya kukuondolea utulivu. Sawa sawa. Hapo kwenye Matendo ambayo tumesoma, ukiendelea chini, kulikuwa na mtu ambaye ni kiwete. Alisimama akatiwa nguvu kwa sababu ya ile ratiba ya hawa watu waombaji ambao walikuwa wanaomba. Sasa anapokuletea sauti hizi za distraction, nenda kaombe, unamsikia Mungu anakuambia, alafu unasema hivi unakumbuka kwamba nguo hujafua sasa hivi? Hasa sasa kulikuwa hata hakuna ulazima wa kufua nguo muda huu, ungefua hata kesho. Mtu anapata hizo sauti za distraction za adui, anazitii. Kuna sauti nyingi ambazo zinakuja, lengo ni kuua mpango wa Mungu. Lakini pia wakati ule ule unapokumbushwa kwa habari ya kuomba, ndio unakuwa ni wakati sahihi ambao Mungu amefanyaje? Ameuandaa ili upokee majibu yako. Kwa mfano, jana nimeona status ya mtu mmoja ameweka, malaika amekuja kanisani na mtoto. Sawa? Amekuja na mtoto kanisani. Alafu anasema ninauliza yule binti ambaye hana mtoto yuko wapi? Nimemletea muujiza wake. Malaika amebeba. Wale wachelewaji, nazungumza na wachelewaji. Wachelewaji, haleluya. Wale ambao mnachelewa ibada, unasubiri wakati mtu wa bass na kinanda pale na gitaa akipiga ule sound kubwa, wewe ndio unasema huu ndio muda wangu wa kwenda. Sasa rafiki yangu, unapochelewa unachelewa muujiza wako. Unapoacha kuomba pia kwa wakati unapishana nani na miujiza ambayo Mungu amefanyaje, amekuandalia. So dada anaonyeshwa sasa yuko nyumbani, ndio kwanza ameshika kile kinini kile cha kutengenezea makeup. Mtoto muujiza wake umeshafika kanisani, ila yuko nyumbani anatengeneza nini? Kutengeneza sura yake. Huyo amepishana na muujiza tayari. Manake kuna vitu vingi ambavyo hatuvipati kwa sababu ya kukosa nidhamu ya kuendelea kuomba. Tunatii sauti za shetani na tunaacha. Lakini pia jambo la msingi ambalo unapaswa kuwa nalo hapa ni kuwa makini na sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ndio imebeba nini? Majibu ya maombi yako. Kuna mfano mmoja wa mtu mmoja anaitwa Akida Naaman, sawa? Huyu Naaman alikuwa ni mtu ambaye ana ukoma mwili mzima. Amepewa sauti ya Mungu ambayo inamwelekeza nenda kajichovye mara ngapi? Mara 7. Alafu ikaja sauti ya udanganyifu kutokea ndani. Na hii sauti kama angeitii ingezuia muujiza wa nani? Wa kwake wa kupona. Kwa hiyo anasema kwani hakuna mito kama Farpari na Abana sijui mpaka niende wapi kule Yordan, si kuna Dameski pia, si ningeenda huko. Adui anataka kumdanganya. So mtumishi wa Mungu, of course mtumishi wake akamwambia hivi, angekwambia uende au ufanye jambo kubwa zaidi ya hilo ungefanya. Wewe si tu uende ukajichovye. Ndo akamtii Mungu akaenda kufanyaje? Kujichovya kule. Na alipojichovya kweli akafanyaje? Akapona. Sasa wengi tunapata sauti ya Mungu, nenda kaombe, alafu unaacha kumtii Mungu. Nenda kafanye ibada kanisani. Kuna wengi huwa mnasikia nenda kaombe kanisani muda huu, na unaacha kumtii Mungu. Nisikilize. Usije ukazuia hata majibu ya watu wengine kwa sababu ya kutokumtii Mungu kwenda kufanyaje? Kuomba. Mungu amenisemesha vingi vingi sana hata kwa habari ya familia yangu, mambo mengi sana kwa habari ya maisha ya kwangu na mengi mno kutokea kwenye kufanyaje? Kwenye kuomba. Amen. Mfano, kuna siku nikiwa kwenye maombi, mama akanipigia simu. Nilikuwa nakusalimia tu. Niliacha of course maombi nikampokea. Nilipompokea ile simu nimepokea. Akaniambia, "Oh, tuna 1 2 3," nikamwambia sawa mama, haina shida. Sasa Wakati nikiwa naendelea kuomba, Roho Mtakatifu akanikumbusha, na nafikiri alipiga makusudi tu kwa sababu kulikuwa na huo ujumbe ambao Roho Mtakatifu anataka kunikumbusha kwa habari ya familia yangu. Nikiwa niko naendelea kuomba, Roho Mtakatifu ananikumbusha, ananiambia, piga simu nyumbani, alafu waambie wasimruhusu mdogo wako kutoka nyumbani. Nikapiga simu. Wakati napiga hiyo simu, nikamwambia mama. Sasa nilikaa karibia wiki nafikiri 2-3 mbele, nikaja kusikia mdogo wako yuko Dodoma. Nikasikia kuumia sana ndani yangu. Sasa wakati naumia, kumbe mdogo wangu tayari alikuwa amemaliza form 4 anapaswa aende chuo. Akajikuta amepata ujauzito. Manake angeweza kunitii mama akamzuia mdogo wangu kuondoka, asingepata hiyo changamoto. So amekuja kusoma baadaye, baada ya mwaka mmoja mbele. So sauti ya Mungu ni muhimu sana, hasa unapokuwa unaisikia inapokusisitiza kwa habari ya kufanya ya kuomba. Sasa nikutajie viwango hivi vitatu vya mwisho kwa haraka haraka, alafu tuingie kuomba. Na hapa kwenye kuomba sasa nitakuelekeza namna gani ya kuomba. Kiwango cha tatu ni kubisha. Kubisha ni ile ya kugonga. Mtu anayebisha hivi. Kwa mfano, natolea tu mfano, tufunge milango hapa na tuzime kila kitu na tusiongee. Anaweza akaja mtu sawa, akagonga mara kwanza, akagonga mara pili, mara tatu, mara ya nne, tukiona ile kero, lazima mtu mmoja tu ataenda, atafanyaje? Atamfungulia. Sasa hii au tuseme hii level au hiki kiwango ni cha kuomba mpaka umepata nini? Majibu.